Mpango huu umelenga kuondoa tozo lilokuwa likitolewa kwa ajili ya wale watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Na kwa sasa hivi kama tunavyofahamu, hao watoto watakuwa wakisajiliwa bure. Mpango huu unalenga kutumia teknolojia ya mawasiliano kwa lengo la kukusanya, kusambaza, kusafirisha takwimu zote za watoto waliosajiliwa kwa kutumia simu janja, yaani smartphone. Kwa hiyo kwa wale watoto wote ambao bado hawajapata vyeti vyao vya usajili, walio chini ya umri wa miaka 5 watasajiliwa ili kuondoa bakaa yote. Alafu sasa tutaendelea na zoezi la usajili kwenye vituo vyetu vya tiba, ambapo immediately mama atakapojifungua kila mtoto atatakiwa kusajiliwa, na mama akiondoka kwenye kile kituo atapatiwa cheti cha mtoto wake.
Tupo hapa kwa lengo la kuzindua mpango wa usajili wa watoto wa umri wa chini ya miaka 5 katika halmashauri ya jiji la Arusha, mpango ambao una lengo la kumwezesha kila mtoto aliyepo katika eneo letu la jiji la Arusha kusajiliwa na kupata cheti cha kuzaliwa, na vile vile kila atakayezaliwa kuanzia siku ya utekelezaji wa mpango huu utakapoanza asajiliwe ndani ya muda mfupi baada ya tukio la kizazi kutokea. Zoezi hili tunatakiwa kulikamilisha ndani ya kipindi cha siku 90. Baada ya hapo mfumo huo utaendelea kuwepo ili kuhakikisha kwamba kila mtoto anayezaliwa anapata cheti cha kuzaliwa muda mfupi mara baada ya kuzaliwa. Huduma za usajili zinaongezwa na kupatikana karibu na maeneo ambako wananchi wanaishi, yaani katika ofisi za watendaji wa kata na katika vituo vyote vya tiba vinavyotoa huduma za afya ya mama na mtoto. Kwa mujibu wa takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, tuna asilimia 13.4 tu ya wananchi wa Tanzania hasa kwa bara waliosajiliwa na wana vyeti vya kuzaliwa.
Ili serikali iweke vizuri mipango yake, lazima iwe na takwimu sahihi. Sasa sisi tumepewa hiyo dhamana. Pia tusitafute kusema nimeandikisha wengi kwa kutoa takwimu ambazo sio sahihi. Lazima tuwe waaminifu. Sio sasa toka juzi na wanne tu, hebu niongeze na hao wawili wa kwangu ili nionekane nafanya kazi. Hiyo haiko hivyo, utakuwa umeharibu lengo la serikali. Uandikishaji huu tofauti na takwimu nyingine ambazo watu tunazichukua, unachukua taarifa nyingi zinazohusu hawa watoto tunaoandikisha. Ni taarifa nyingi ambazo zinasaidia katika maeneo mengi. Zichukueni hizo taarifa kwa hakika pia.
Zoezi letu hasa limelenga watoto wote walio chini ya miaka 5, na mpango huu tumeuleta katika mikoa miwili, tuko Arusha pamoja na Manyara, na kila timu imegawanyika kwenda katika mkoa wake. Mpango huu umepita katika mikoa 18, Arusha ukiwa wa 19 pamoja na Manyara ukiwa mkoa wa 20.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya DailyNews Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.